Ni Front Page Recap kwa ukweli na uwazi. Gazeti Zanzibar Leo limeandika Rais Samia aridhia Dr. Nchimbi kujiuzulu. BASF yataka mbinu za kisasa ufundishaji Kiswahili. Zanzibar yajipanga kutekeleza dira 2050. Zaidi ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikimwonyesha waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Dr. Harun Ali Suleiman akikata utepe kufungua msikiti Dar Sakina uliopo Mtoni Kigomeni Unguja. Al-Sharaa aipongeza Marekani kuiondolea vikwazo nchi yake, ukurasa wa 9. Na mwanamke ajifungua mapacha wanne chumbuni. Gazeti Sauti Yetu limeandika bado siku 9 za Dr. Nchimbi kuitwa makamo wa rais. Habari kamili ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yaitaka serikali itakayowajibika, na Balozi Omar asema miaka 2 ijayo tutafikia kaya zote kwa 100%. Halotel Tanzania kibabe kabisa wamekuja na mpango pesa, ambapo wanakupa nafasi ya ushindi wa hadi shilingi milioni 2, ambapo washindi hawa wanapatikana kila mwezi kupitia mpango pesa. Ukitaka kushiriki tuma neno pata kwenda 15576. Pia unaweza kuunga bando la shilingi 2100 kupitia nyota 148 nyota 66 reli, ambapo utapata GB moja unaweza kuitumia ndani ya siku 10, na ikitokea bando limekata kabla siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Ukweli daima. Gazeti Uhuru limeandika Rais Samia aridhia Nchimbi kujiuzulu. Amani haki ni ujumbe wa Maulid. Wanasiasa wataja manufaa tume ya Jaji Lila, ni katika ukurasa wa pili. Na kocha Yanga auma na kupuliza. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika uamuzi wa kustua, utaratibu wa kumpata mrithi wake watajwa. Habari ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Wanaotajwa kurithi mikoba ya Nchimbi. Panga la makatibu CCM laiva, NEC ikikutana leo, ni katika ukurasa wa 6. Na Mwigulu awapa jukumu la malezi viongozi wa dini. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Namba zao ni 0784 90 75 35. Muungwana ni kitendo. Gazeti Raia Mwema Jumatano linauliza je, Lissu shujaa ajaye? Majibu yapo ukurasa wa pili. Mshtuko, kauli ya Dr. Nchimbi kwamba rais anahitaji mabadiliko yaacha maswali katika ukurasa wa tatu. Ndoto ya Nyerere, ujasiri wa Samia ni kwenye ukurasa wa 10. Kampuni ya kitalii KRTO kikangoni na makala maalum nywele za geuka dili. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sandals za aina tofauti, viatu vya mchuchumio vya kike, skuna, vibajaji, simpo raba, viatu vya shule, raba za kawaida, chachacha pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Namba zao za simu ni 0685 15 83 86. Uzalendo Kwanza, gazeti Taifa Tanzania limeandika ilianza kama tetesi, Rais Dr. Samia aridhia Dr. Nchimbi kujiuzulu. Habari zaidi ukurasa wa pili. Tanzania kuendeleza mapambano vifo vya mama na mtoto. Dr. Kiruswa achangia shilingi milioni 6 ujenzi darasa la awali. Baraza la Masheikh la wasihi waumini wa dini zote kuitunza amani. Dr.
Mwigulu aipa pongezi SUZA kwa ubunifu wenye tija kwa jamii, na Mavunde aingilia kati changamoto bei kubwa ya umeme Mererani. Malkia Company wako nayo habari njema kabisa, kama unahitaji kufanya finishing ya rangi ya nyumba yako, wenyewe wanasema pesa zipo benki, ila rangi zipo Malkia Company. Ni wazoefu kwenye huduma za rangi kwa miaka mingi, na wana rangi za aina tofauti kama vile silk, emulsion pamoja na coral, gold star paint na kiboko paint. Wanauza bei rahisi sana, wasiliana nao kupitia namba zao za simu za 0657 16 33 70. Gazeti Dira ya Mtanzania, hoja ya wote, limeandika Nchimbi ang'atuka, Rais Samia aridhia ombi lake. Zaidi ukurasa wa pili. Asilimia 100 ya kaya kuwa na bima ya afya, na Dr. Mwigulu awataka wazazi kuendelea kuimarisha malezi ya watoto. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika umafia, kocha Yanga aeleza mbinu dhidi ya wapinzani, awataja wawili wanaombeba. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Aziz Ki Mobeto kuna kitu, dili 15 moto EPL. Man United yaongeza kasi kwa kiungo Arsenal katika ukurasa wa 10. Kocha ampa ujanja striker Simba, na La Liga leo Jumatano ni Real Madrid dhidi ya Real Sociedad saa 4 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.